Alivyofanya Mungu baada ya kumaliza kazi aloifanya.
Usiue, usizini,
Usishuhudie uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, Lakini baba zangu sote tunajua sheria zimewekwa kwa makusudio, kila mmoja
uongo, lakini tunajua kusudio, kila mmoja azifuate.
Alipozivunja ole kwake.
Hata
Hata nchini mwetu tunazo sheria, na majumbani mwetu na maofisini, Ambazo unapaswa Wakakusanyika watu wengi hata isibaki nafasi.
sheria ofisini.
Wakaja watu wakimletea ndugu yao mwenye kupooza, lakini hawakuweza kumkaribia sababu ya makutano. Waliitwa mahodari wakaliteremsha lile godoro lililokuwa na mgonjwa aliyepooza kwa miaka mingi. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako tangu sasa. Simama, ujitwike godoro lako, uende, usitende dhambi tena." Beba, beba godoro lako na uende. Maana Bwana asema, simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia, simama, hauna furaha, simama, ndugu zako wamekutenga, simama, simama, simama uende. Mbele yako waona giza, simama, una hofu na mashaka, simama, wapoteza matumaini, simama, simama, simama uende. Waweza ona ilivyo rahisi dhambi kusamehewa, waandishi na Mafarisayo nao hawakuelewa, lakini tutambue Mungu husamehe dhambi wakati huo huo. Unapoomba msamaha wa dhambi unasamehewa bila maswali, lakini swali la kujiuliza, ndugu yangu, kitanda ulicholalia ni salama ama changamoto kwako? Huenda ni magonjwa, huenda ni umasikini. Leo simama, Yesu asema, jitwike godoro uende. Beba, beba godoro lako na uende. Maana Bwana asema, simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia, simama, hauna furaha, simama, ndugu zako wamekutenga, simama, simama, simama uende. Mbele yako waona giza, simama, una hofu na mashaka, simama, wapoteza matumaini, simama, simama, simama uende. Beba, beba godoro lako na uende. Maana Bwana asema, simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia, simama, hauna furaha, simama, ndugu zako wamekutenga, simama, simama, simama uende. Mbele yako waona giza, Una hofu na mashaka, simama. Wapoteza matumaini, simama, simama, simama uende. Watoto wako kwa bidii, huyu ndiye Bwana Mungu aliyetutoa utumwani. Mpende Bwana Mungu wako. Tena usiwe na miungu mingine ila Bwana Mungu wetu. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, tena ndiye mmoja. Mpende kwa moyo wako wote, tena kwa nguvu zako zote. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, tena ndiye mmoja. Mpende kwa moyo wako wote, tena kwa nguvu zako zote. Wafundishe watoto wako kwa bidii, huyu ndiye Bwana Mungu aliyetutoa utumwani. Mpende Bwana Mungu wako. Tena usiwe na miungu mingine ila Bwana Mungu wetu aliyetutoa utumwani. Mpende Bwana Mungu yote. Wafundishe watoto wako kwa bidii, huyu ndiye Bwana Mungu aliyetutoa utumwani. Mpende Bwana Mungu wako. Tena usiwe na miungu mingine ila Bwana Mungu wetu aliyetutoa utumwani. Mpende kwa roho yako yote. Utavuka nchi hii, utaenda ng'ambo ile. Ndiyo tunu tuloahidiwa tangu enzi za babu zetu, agano aliloweka na baba zetu, atupe nchi hiyo. Utavuka nchi hii, utaenda ng'ambo ile. Ndiyo tunu tuloahidiwa tangu enzi za babu zetu, agano aliloweka na baba zetu, atupe nchi hiyo.
Israeli, sikiza Bwana Mungu wetu.
Usije ukasahau torati yake, asije akakuacha.
Israeli, sikiza Bwana Mungu wetu.
Usije ukasahau torati yake, asije akakuacha. Utavuka nchi hii, utaenda ng'ambo ile. Ndiyo tunu tuloahidiwa tangu enzi za babu zetu, agano aliloweka na baba zetu, atupe nchi hiyo. Utavuka Aliyetutoa utumwani, mpende Bwana Mungu wako. Tena usiwe na miungu mingine ila Bwana Mungu wetu. Aliyetutoa utumwani, mpende kwa roho yako yote.
Zifuate. Hey.
Sheria zake Mungu ni kielelezo cha upendo wake kwetu sisi wanadamu, ni takatifu, yatupasa kuzitii, kwa maana ni muhuri wa Bwana ameweka kwa wanadamu kuonesha anajali. Baba zangu sote sheria zimewekwa kwa makusudio, kila mmoja
Tunajua kusudio, kila mmoja azifuate.
Jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena. Beba, beba godoro lako na uende, maana Bwana asema simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia simama, hauna furaha simama, ndugu zako wamekutenga simama, simama, simama uende. Mbele yako waona giza simama, una hofu na mashaka simama, wapoteza matumaini simama, simama, simama uende. Waweza ona ilivyo rahisi dhambi kusamehewa, waandishi na Mafarisayo nao hawakuelewa, lakini tutambue Mungu husamehe dhambi wakati huo huo. Unapoomba msamaha wa dhambi unasamehewa bila maswali, lakini swali la kujiuliza ndugu yangu, kitanda ulicholalia ni salama ama changamoto kwako? Wenda ni magonjwa, wenda ni umasikini. Leo simama, Yesu asema, jitwike godoro uende. Beba, beba godoro lako na uende, maana Bwana asema simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia simama, hauna furaha simama, ndugu zako wamekutenga simama, simama, simama uende. Mbele yako waona giza simama, una hofu na mashaka simama, wapoteza matumaini simama, simama, simama uende. Beba, beba godoro lako na uende, maana Bwana asema simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia simama, hauna furaha simama, ndugu zako wamekutenga simama, simama, simama uende. Mbele yako waona giza simama, una hofu na mashaka simama, wapoteza matumaini simama, simama, simama uende.
Katika kitabu na amekuchora katika viganja.
Mikononi mwake.
Kuna jambo gani linalokupa hofu ingali tumepewa jina lake Yesu, na amina yeye ndipo tunapata
Twapata uzima na amani.
jina lako limeandikwa katika kitabu kile cha uzima, na amekuchora katika viganja.
Viganja vya mikononi mwake.
Kuna jambo gani linalokupa hofu ingali tumepewa jina lake Yesu, kupitia yeye ndipo tunapata.
Twapata uzima na amani.
Nikasema
Kwa Yesu naburudika,
kwa Baba,
kwa Yesu nafarijika,
kwa Yesu,
kwa Yesu kuna amani tele, pumziko kamili nalipata toka kwake.
kwa Yesu,
Kwa Yesu naburudika,
kwa Baba,
kwa Yesu nafarijika,
kwa Baba.
kwa Yesu kuna amani tele, pumziko kamili nalipata toka kwake. Hata nijapopitia majaribu mazito, ninatambua kwamba mtetezi wangu yu hai. Kile ninachotambua, yeye ananipenda, yupo pamoja nami hata kama nisongwe na matatizo na shida. Hata nijapopitia majaribu mazito, ninatambua kwamba mtetezi wangu yu hai. Kile ninachotambua, yeye ananipenda, yupo pamoja nami hata kama nisongwe na matatizo na shida.
Haleluya, namsifu Yahweh.
Haleluya,
Haleluya, haleluya.
haleluya, ninamsifu Bwana.
Amenitoa mbali huyu Baba. Haleluya, haleluya.
Haleluya, ninamsifu Bwana.
Amenishindia vita nyingi sana. Haleluya, haleluya.
Haleluya, ninamsifu Bwana.
Alituita na watesi wangu. Haleluya, haleluya. Nikasema
Kwa Yesu naburudika,
ninaburudika kwa Baba,
kwa Yesu nafarijika,
ninafarijika kwa Yesu.
kwa Yesu kuna amani tele, pumziko Pumziko kwetu kama alivyofanya Mungu baada Tegemea kama utakuja msaliti, tazama vidole vyote kwako wanyoshewa wewe, utajificha wapi? Watu wanakuchukia, umemuuza Masihi kwa vile vipande vya fedha. Hatia iliyokuzonga na aibu mbele za watu, kaenda jinyonga, hata hukufikiria kuhusu toba. Damu isiyo na hatia imejaza mikono yako, ambapo Yesu anatupwa nje, vilio vingi na damu yake imejaza kaburi lako. Miongoni mwetu wapo Yuda wengi wanajifanya kuwa marafiki, kumbe ni wasaliti. Hata waonekani kuwatazama kwa macho, utawaona siku ile utakapopata tatizo. Ni sauti yake Bwana yakuita wewe Yuda, ukayaache matendo yako ya zamani uokolewe. Usiogope kusema kwamba ulitenda dhambi, ukikubali na kutii, hakika utasamehewa. Miongoni mwetu wapo Yuda wengi wanajifanya kuwa marafiki, kumbe ni wasaliti. Hata waonekani kuwatazama kwa macho, utawaona siku ile utakapopata tatizo. Ni sauti yake Bwana yakuita wewe Yuda, ukayaache matendo yako ya zamani uokolewe. Usiogope kusema kwamba ulitenda dhambi, ukikubali na kutii, hakika utasamehewa.